Simba. Simba tutakuwa tunalipiza kisasi. Sawa, Simba tutakuwa tunalipiza kisasi. Lakini kwa Yanga nilikuwa natamani, nilisema huu msimu hautakiwi ukaisha sijamfunga Yanga. Nilishangilia sana. Kwa sababu ni timu ambayo nilikuwa natamani, nilikuwa nasema kwamba inakuweje na staff mpira, nipo kiongozi wa mpira afu Yanga sijamfunga.
Ina maana KMC hakuwahi kumfunga Yanga wakati wa KMC.
Hapana.
E bwana, hatujawahi kushinda ila Mungu pekee ndo ambaye alitushindia, na hatujawahi kufanikiwa. Mungu pekee ndiye ambaye alitufanikisha. Ni stori kubwa sana kuhusiana na mwanadada pekee ambaye aliibuka kuwa afisa habari kwenye michezo akizungumzia mpira wa miguu. Watu wakasema huyu mdada vipi? Akaanza kuwasha kupitia KMC. Mwisho wa siku mambo yakawa sio mambo. Jambo moja ambalo unaweza kulikumbuka tu ni pale ambapo alizidisha tambo, alizidisha chumvi ya kwamba Yanga watapasuka, lakini mwisho wa siku kukapitia panga ambalo watu wakasema huyu ndio akasababisha tumefungwa, huyu aondoke. Hiyo story mimi sitaki kuizungumzia sana. Sidhani kama yeye mwenyewe atakuwa nafasi nzuri ya kuizungumzia, lakini kuna wakati atafunguka tu. Mambo vipi?
Salama kwema.
Hizo tambo hizo zilikufanya upate mgogoro eh?
Mimi yale tayari alishapitaga. Kwa hiyo sijawahi kuendelea ya kuyaishi sana kwenye akili yangu, kwenye nafsi yangu. Nilichukulia kama changamoto nyingine. Kwa hiyo kwa sababu nilichokuwa nakizungumza wakati ule nilikuwa nakimaanisha, na ndio maana hata juzi kilivyokwenda kutokea nilisema kimetokea kile ambacho nilikuwa natamani siku moja kitokee wakati nikiwa msemaji.
Bwana, huyu ni Christina Mwagala. Nilikuficha jina kidogo ili ujue kwanza aliyeleta tambo za kuifunga Yanga kipindi cha nyuma, na kaonekana kama alikuwa anachochea timu yake ifungwe, lakini kimekuja kutokea timu yake imeshinda kwa tambo zile zile ambazo alianza nazo kabla hata timu yenyewe haijaingia uwanjani. Christina, kwanza nilikupa intro kidogo, lakini hebu tuambie Christina Mwagala, inawezekana umewafanya madada wengi sana watamani kuwa wasemaji eh?
Yeah, inawezekana, na pia nitaenjoy na nitafurahi nikiona kwamba kuna wanawake, yani vilabu tupo, kuna vilabu 16 vya ligi kuu ya NBC Soka Tanzania. Na katika vilabu 16 nafikiri afisa habari mwanamke niko mimi peke yangu. Kwa hiyo timu 15 zilizobakia zote zimeajiri maafisa habari wanaume. Hicho kila timu zinakuwa na falsafa yake, lakini kwangu mimi naipongeza Tabora United kwa kuona kwamba tukimpa nafasi mwanamke anaweza akaifanya kwa uzuri kabisa, na mwisho wa siku anaweza akafanya kitu kikubwa na watu wote wakafurahia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakutana nacho katika timu yangu ya Tabora. Kwa hiyo natamani sana kuona tunakuwa maafisa habari watatu, wanne mpaka hata watano, hata ikiwezekana timu zote 16 waajiri wasemaji wote wakiwa na wanawake, kwa maana ni watu ambao tunaweza na tukipewa nafasi tunaweza tukafanya vizuri zaidi kuliko hata wanaume ambao ndio siku zote huwa wanaaminika kwamba wanaweza wakafanya vitu na vikaonekana. Kwangu mimi huwaga sionagi, huwa naamini mwanamke anaweza akafanya, kwa sababu mwanamke anafanya kitu kwa uhalisia na kwa usahihi na anafanya kitu anakibeba kama cha kwake. Mimi leo hii ukizungumza Tabora United umemzungumza Christina Mwagala. Kwa hiyo ni nembo yangu tosha ambayo unajua kabisa kwamba ipo na inaonekana katika muda ambao nimeishi Tabora United.
Lakini wakati unazungumza umewashukuru Tabora, lakini kuna watu ambao walimpanda Christina Mwagala. Najua ni KMC. Licha ya kwamba ulipata changamoto wakati unatoka KMC, kosa katika kosa lisilokuwa kosa likawa kosa lililokupelekea kufanyika kama umefanya kosa, na mwisho wa siku hujawaambia kama wao ndio ambao walimchukua Christina Mwagala, njoo kaa hapa fanya kazi. Hebu tuambie kuhusiana na KMC na ilikuwaje mpaka ukaingia KMC kuwa miongoni mwa wasemaji wa vilabu vikubwa Tanzania?
Mimi KMC niliingia kwanza nikifanya kazi kama mtumishi wa manispaa kwa nafasi ya afisa habari na mawasiliano wa manispaa, na nilifanya kwa miaka 2 kama mtumishi wa mkataba. Kwa hiyo baada ya pale ndio nikatolewa huku nikapelekwa kwenye timu. Kwa hiyo KMC nimekaa takriban miaka 6. Kwa hiyo ni kama ni familia yangu, ni kama ni nyumbani, kwa sababu before hapo watu wengi walikuwa wananifahamu Christina Mwagala wakinisoma kwenye byline za magazeti. Kwa maana mimi nilikuwa ni mwandishi wa habari za siasa Uchumi pamoja na elimu. Yaani kwa watu ambao walikuwa wakipitia gazeti la Raia Mwema na Raia Tanzania, nimewahi kufanya kazi gazeti la Jambo Leo nimewahi kufanya kazi, lakini pia na Tanzania Daima pia nimeweza kufanya kazi. Lakini zaidi nimefanya kazi kwa muda mrefu sana wakati nikiwa Raia Mwema na Raia Tanzania. Wale ambao walikuwa wanapenda habari za siasa nafikiri walikuwa wanasoma byline zangu na Christina Mwagala. Wale ambao walikuwa wanapenda habari za uchumi, ikifika kila Jumanne walikuwa wanakutana na makala zangu. Wale ambao walikuwa wanapenda habari za elimu walikuwa wanafika wanakutana na makala zangu na stori zangu. Kwa hiyo kwa wale wanasiasa walikuwa wananisoma kupitia byline za magazeti, wale watu wa elimu walikuwa wananipitia kupitia byline za magazeti, kadhalika pia na hata watu wa uchumi. Lakini baada ya hapo zaidi kuniona kwenye TV, kunisikia kwenye redio, wameanza kunisikia wakati nipo KMCFC kama msemaji na mkuu wa idara ya habari husika wa timu ya KMC. Kwa hiyo mimi ni nyumbani na nina enjoy kusema ukweli, kwa sababu ni sehemu ambayo nilifanya kazi kwa mafanikio makubwa na watu wengi walinifahamu na jina langu likaanza kujulikana pale, na baada ya hapo limeenda kujulikana zaidi Tabora.
Baada ya kutoka KMC ulienda Pwani,
Yes, baada ya kutoka pale nimeenda chama cha soka mkoa wa Pwani ambacho sikukaa sana zaidi, nilikaa miezi 3, lakini pia nilijifunza namna ya kuongoza mpira.
lakini miezi mitatu ulipeleka vurugu.
Yes, yani ndani ya miezi 3 ilinisaidia mimi namna ya kuongoza mpira. Sawa, kwa sababu kule ilikuwa ni FA ya mkoa ambayo ilikuwa ina vitu vingi sana ambavyo vinazungumzia mpira wetu. Ina maana hichi kinachofanyika huku ukienda kule kwenye FA za mkoa unazikuta. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia imeni advance zaidi mimi kwamba nikiwa kwenye timu kwenye nafasi hii na nafasi hii natakiwa nifanye hiki na hiki. Kwa hiyo kusema ukweli najivunia kwa maeneo hayo ambayo nimeyapitia, japokuwa bado naendelea kujifunza zaidi, kwa sababu siwezi kusema kwamba sasa hapa ndo nimemaliza. Hapana, bado naendelea kujifunza na nitaendelea kujifunza zaidi, kwa sababu mpaka hapa bado sijafikia kile ambacho natamani kufanya kwenye mpira wa miguu.
Bado tena bado.
Yes, bado. Yaani natamani kuwa zaidi ya hapa ambapo nipo kwa hivi sasa.
Umezungumzia kuhusiana na wanawake kuwa wachache. Unatamani wanawake wawe wengi, unahisi wanaweza kupata urais kama ambavyo ulipata? Maanake wewe ulitoka kwenye manispaa, wao ndo waliku divert kutoka sehemu ile kwenda sehemu nyingine. Unafikiri kuna namna nyingine ya kuaminika kwa wanawake kwenda kwenye ligi kuu kuwa wasemaji kama ambavyo ulipata bahati?
Kuaminika inategemea mwenyewe unajiwekaje. Na ni nafasi zozote tu, sio nafasi hizi, yani nafasi yoyote utaaminika kulingana na namna ambavyo wewe umejiweka. Utakavyojiweka wewe ndio ambavyo utatengeneza mazingira ya wewe kuaminika. Kwa hiyo hata kama ungekuwa unatokea mbinguni moja kwa moja, kama hujajiweka katika mazingira ya kuaminika, hauwezi kuaminika. Kwa sababu kazi hii, ukiwa mwanamke kwenye mpira, watu wanachukua tofauti. Wanachukua kama ni kazi ya uhuni, kwa sababu unakutana na wanaume wengi, sawa, unatembea. Mimi nakutana na watu wengi sana tofauti tofauti. Nakutana na wakubwa na wadogo. Nakutana na watu maarufu, sawa? Yaani nakutana na watu wa rika wa kada mbalimbali kupitia mpira. Na mimi watu wananiona watu wengi sana, wananisikiliza watu wengi sana, sawa? Kwa hiyo kila anayenisikiliza ana namna ambavyo mwenyewe anaweza akajichuja ama akanitafsiri, sawa? Kwa hiyo ni wewe mwenyewe umejijengaje. Yaani kama nimejijenga nataka niende kwenye public watu wanisome hivi, watanisoma. Kama nataka kwenda kwenye public nionekane kama ni kituko, whatever the way namna ambavyo wewe utakavyojiaddress kwenye public. Kwa hiyo unaweza kutoka mbinguni ukaja saizi hapa, yani ikawa ni changamoto pia. Lakini mimi naamini wanawake wasiogope hizi nafasi. Tukipewa hizi nafasi tuzitumie vizuri, kwa weledi mkubwa, kwa heshima, kwa nidhamu, ili usipoteze thamani yako na badala yake thamani yako iendelee kukua zaidi.
Wakati unazungumzia ulikuwa unaandika kwenye magazeti na ulikuwa unaandika sio habari za michezo. Ukaingia manispaa wakakuamini, ingia kwenye michezo. Ulipata ugumu kwa kiasi gani mpaka ukaanza kuzungumzia mpira, kujua mambo ya mpira? Bila shaka ulikuwa mpira hujui kabisa kipindi hicho.
Mpira nilikuwa naujua, lakini sio kwa kuufanyia kazi. Yaani nilikuwa kama shabiki, mfuatiliaji wa mpira. Unamjua Mkenge? Ukimuuliza Mkenge na Winifrida Mtoi wale wana na Clara. Sawa?
Clara Alphonse. Wale watu watatu wakati niko Raia Mwema wale ndio nilikuwa nao. Mimi nilikuwa naandika habari za siasa, walikuwa wanaandika habari za michezo. Lakini pia ikitokea siku kuna mechi nilikuwa naenda nao uwanjani kutazama mechi, wao wanafanya kazi, mimi natazama mechi. Kwa hiyo nilijifunzia kupitia hivyo. Lakini tukiacha hicho, wakati huo naamini ndio wakati Jerry Muro alikuwa msemaji wa timu ya Yanga. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namkubali sana, nilikuwa namfuatilia sana. Hata kina Clara, kina Mkenge wanajua kwamba Tina alikuwa anamkubali sana Jerry Muro. Nilikuwa napendaga zile bato zao na Manara. Kwa hiyo nilikuwa nasema I wish siku moja na mimi niwe msemaji wa timu, niwe kama hapa. Kwa hiyo mmoja
Ulikuwa unaota mpaka ndoto.
wapo wa mtu ambaye alinishawishi kuwa msemaji wa timu ni Jerry Muro. Yes.
Moja kati ya vitu ambavyo mpaka dakika hii vinaweza kumpa nafasi kubwa Christina Mwagala ni kuhusiana na mechi ya Yanga na Tabora. Lakini pia imeenda mpaka sasa Singida Black Stars na Tabora.
Na Tabora. Mtu na kakake.
Wote wamefukuzwa. Ni mtu na kakake.
Wale mtu na kakake. Yaani na mimi nimefurahi sana. Yaani najisikia amani. Unajua najisikia amani. Hakuna kitu ambacho nafurahia kama kuona Tabora United imewafukuzisha kazi mtu na kakake.
Mtu na kakake.
Mtu na kakake.
Huo kaka umeupatia wapi kwanza?
Mimi sijui, tunatakiwa tuwapime DNA. Ila wale mtu na kakake, nimeenjoy sana. Ndio maana siku nilishangilia sana. Kwa sababu ni timu ambayo nilikuwa natamani, nilikuwa nasema kwamba inakuwaje na staff mpira, nipo kiongozi wa mpira afu Yanga sijamfunga.
Ina maana KMC hakuwahi kumfunga Yanga wakati wa KMC.
Hapana, hatukuwahi. Wakati mpaka MC Square, ila nakumbuka niliwahi kutoka sare na Simba. Na nililia kwa sababu ile mechi tulikuwa tunaenda kushinda. Lakini dakika za mwisho wakasawazisha tukatoka 2-2. Nililia machozi, kwa nini hatukumfunga Simba? Lakini wakati nimekuwa sasa hivi nimeanza na huyu. Nimeanza na huyu Kurwa Sundo Kurwa na Doto hawa.
Si ndio waliwapasua mapema sasa?
Nani? Simba. Simba tutakuwa tunalipiza kisasi. Sawa, Simba tutakuwa tunalipiza kisasi. Lakini kwa Yanga nilikuwa natamani, nilisema huu msimu hautaki ukaisha sijamfunga Yanga.